Kwa jina naitwa Nyunza 194 Falasi. E bwana, nipo katika mtaa wangu na huwa na deal na mambo ambayo yana trend sana mtaani, lakini hili hapa ni kubwa ambalo lina trend mpaka nje ya mtaa wangu. Namaanisha kwamba sister mmoja ambaye anafananishwa na striker mmoja kutoka Simba ambaye ni hatari sana kwa magoli, kashachukua viatu viwili na saizi anang'ang'ania eti japo anakimbizana na mchezaji wa Azam, lakini ngoja tukapiga naye story mbili tatu, huyo mdada utamjua vizuri, utamfahamu. E bwana, sasa mtu ambaye ananichukua moja kwa moja live ni Sunny D ambaye ni hatari sana kwa vitu kama hivyo. Nyunza Film, Ndege Video Production, naingia mtaani bwana, lakini pao kwa wale ambao waheshima wanaonitagi sana kubwa, Kidali Mbije Pabu aka mtu wa watu, mtu wa vijana. Respect sana kwako my brother, na mtu kuleta vitu burudani kama hizi. Clams High School, shule ambayo yenye ubora kuanzia chekechea mpaka seko form 6, maana yake nazungumzia ni shule bora yenye utulivu, safi, inapatikana mkoa Morogoro, wilaya ya Mlimba. Iko fresh, bila kumsahau Masai Entertainment ambao wanahusika na kukodisha mziki, burudani kama zote, stage. Respect sana kwake my brother, kwa wote wanaotushika mkono na hata wewe shabiki ambao unaangalia. Muhimu katika akaunti yangu ya Instagram Nyunza 194, katika page yangu ya Facebook Director Nyunza au Nyunza 194. Katika YouTube sasa, hapo ndo pakubwa sana. Like, comment, share, andika Nyunza utaona burudani zote, music, wasanii, matukio, kila kitu kupitia katika akaunti yangu ya YouTube Nyunza. Muhimu sasa kusubscribe, ambacho ni kitu uwe mtu wa kwanza kupata matokeo yote na uwe mtu wa kwanza kupata matukio yote rasmi. E bwana, twende kapige story na dada yetu ambaye nimemtafuta kama wiki mbili hivi, lakini ilikuwa ni ugumu sana kumpata na alikuwa hahitaji, lakini nikajaribu kuongea naye kakubali. Twende tukamsikie mawili matatu kuhusu yeye anavyofananishwa na huyo mchezaji wa mpira MK40 Kagere. Mambo vipi dadangu?
Safi, mambo vipi?
Poa. Mzima?
Mimi mzima, sijui.
Asante. Bwana, tuko live kupitia Nyundo TV na Nyunza 194 Falasi. Bwana dadangu, kwanza naweza kujua kwa majina yako yote mawili?
Naitwa Matide Mutumba.
Matide.
Ndio.
Ah, bwana Matide. Kichotufanya si kikubwa kukutafuta tupige story na wewe mbili tatu kuhusu swala la wewe kuitwa Kagere, ambalo kuna wengine wanapenda sana kukuita, wengine bado kama wanaogopa hivi. Lakini ili jina wewe saizi ni mtu yote anaweza kukuita hili jina
Ndio, anaweza kuniita.
na uwezi ukachukia?
Siwezi nikachukia kwa sababu nishazoea.
Ila kipindi labda mwanzoni unaanza kuitwa jina la Kagere ulijisikiaje?
Ah, mwanangu, anaweza kutia vichwa.
Eh. Unapiga vichwa kama Kagere mwenyewe mfungaji.
Nilikuwa nachukia sana na wala nilikuwa sipendi kabisa.
Ukiitwa Kagere.
Yeah.
Ah, lakini Kagere sababu yule mchezaji mpira sawa. Yaani ila mwanaume lakini mpaka kwanza kukubali, lakini kwanza kukubali mpaka saa hizi kuna wengine wakikuita Kagere unaitikia kabisa safi, vipi fresh.
Ndio, nakubali na nalizika popote napo, yani popote napopita navimba.
Je, na kama kuna watu wengine wanaogopa leo kukuita Kagere, wewe unatoa hilo?
Anajificha.
Je, kwa wewe labda mtu anayekutazama unampatia kabisa ruhusa bwana akikuona Kagere
Wanaita fresh.
fresh tuaite. Lakini wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga.
Ndio.
Eh. Yaani umeitwa jina la mpinzani ya Kagere.
Ndio.
Je, lakini uone kabisa kama kwa nini namuuzisha mtu ambaye ni mpinzani wangu wa timu Kagere MK14?
Kwa sababu nishajichukulia kwamba hilo ni jina, mpira ni mpira.
Okay. Kwamba uone labda kinachotokea kidogo umefanana na Kagere, kwamba hata kama kidisi lakini huyu mtu kidogo tumefanana, hata mimi nilikubali kutumikia, yani kuitwa jina lake kwa sababu ni star kipande fulani. Lakini je, labda familia labda walishawahi kumuona Kagere, labda washaangalia mpira siku zote, labda ukakaa nao chini ukasema jamani, mimi napewa lawama ya kuambia nimefanana na yule jamaa mchezaji mpira wa Simba Kagere.
Hawajawahi kukaa pamoja na mimi kuangalia mpira. Sijawahi kuwapa support yoyote kuhusu mpira mbele yangu.
Ila zaidi ya mashabiki kwamba walishaangalia mechi ya Simba wakamwangalia Kagere wakapita mtaani, mbona dada kafanana na Kagere, wakaanza kuliita hilo jina.
Nilipata shida kulipokea.
Ili haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Labda wewe kuitwa Kagere, yani kusema ile sasa acha nikubali mimi kuitwa Kagere, ilichukua kama siku ngapi au wiki, mwezi?
Hata kama nikiwaambia msiniite hivyo, wao ndo kwanza kama nawatuma.
Ita
Nikaona kama nawatuma.
Kagere.
Sasa mimi lazima hamna shida, waache niwaachie, niwape uhuru. Kwa hiyo popote napopita nikiingia kitaa chochote Kagere.
Kagere.
Yaani popote napopita hata iwe usiku wa manane nikipita wanajua tu Kagere yule anapita.
Sasa wewe ni shabiki wa Yanga. Kagere ni mshabiki wa Simba. Sababu kama unajua watani wa jadi au wanacheza kukamiana. Kama tunaangalia mwaka juzi Kagere alimchapa Yanga goli moja la kichwa.
Je, kama leo unaangalia pale, je, ukiangalia wewe ni shabiki wa Yanga ila unaitwa na unafananishwa na Kagere. Labda Kagere akifunga goli unafurahia au ila anacheza na timu yako Yanga, ameifunga Yanga.
Naumia anapokuwa ametufunga.
Ila kiupande fulani unampongeza kisa.
Ah, jina hilo jina lipo pale pale na mpira ni mpira bwana.
Kwa hiyo akifunga Kagere unaweza kupiga makofi kidogo.
Ah, spigi na kaza. Hata japo kama anajua mimi ni Kagere wa jina wangu labda.
Unakaza.
Sio mbaya lakini kwenye mpira ni mpira, kila mmoja anasimama katika upande wake.
Akwa Yanga ikifungwa haijalishi hata Kagere mimi ni nafananishwa naye ni hata kama ingekuwa blaza, lakini mpira ni burudani burudani.
Burudani burudani.
Kasha kumiza moyo.
Ndio, kwa sababu yani siwezi kupinga kwa sababu lishakuwa.
Jina kubwa.
Lishakuwa, kwa hiyo zeni siwezi kukataa.
Ah, labda wewe labda ishatokea hata siku moja kwamba da, ngoja nije nimtafute Kagere katika mitandao ya kijamii kusema bana mimi napewa lawama na wewe na mashabiki kidogo kufananishwa na wewe.
Ah, sijawahi kuwaza hivyo.
Hujawahi. Na labda siku moja kuja kutokea labda katika unakutana na Kagere. Cha kwanza wewe labda utasema kitu gani? Labda utamwambia nini yani?
Sitaweza kumwambia kwa sababu sina mazoea naye.
Ah, yes, imetokea labda.
Emergency. Sawa, nitamwambia tu kwamba mimi nateseka juu yako kwa sababu kila nakupita naitwa Kagere, lakini mimi ni mtu fulani, kwa nini naitwa hivyo?
Aha. Labda je, na wewe labda ushauri kidogo hata labda katika ukoo wetu ulikoanzia anzia huko labda kidogo labda naye katika ukoo zetu zile labda ukiangalia japo yeye ni sio wa nchi wa Tanzania, sio Mtanzania raia, ni raia kutoka nje huko. Labda ukoo wetu, si unajua sio watu wa Afrika, labda ukoo wetu, labda na wewe mwenyewe ni wa pale pale, labda hilo swala labda je kuuliza hata kumwibia mama labda
Hajawahi fika huko.
ah, labda mababu zetu
Hawajawahi fika huko Rwanda.
Rwanda.
Hawajawahi fika.
Ah, bwana kwamba labda watu wa mtaani saa hizi wanaokutazama ambao walikuwa wanaogopa kukuita bwana, yule dada ukimuita Kagere anapiga makofi anazibua vichwa. Je, labda saa hizi wanaruhusa wakikuona bwana kuita Kagere mambo vipi? Kuna mwingine anaweza kukuita Kagere ila labda kusikie, labda kwa sababu muda mwingine unapotembea utakagi yani kama Kagere akakosa goli kweli. Labda je, sasa watu wanaanza kukutazama hapa kupitia hii Nyundo TV, wanaruhusa kukuita Kagere?
Ruksa.
Wakuite fresh.
Ila mara kwanza hawezi kufanya hivyo kwa sababu yuko spendi, afu pia hata kama kuna mtu wangu wa karibu ananihitaji, anashindwa kunisogelea kwa sababu gani? Amesikia jina Kagere.
Ah.
Anaona kabisa huyu mtu nikimchukua, hamna kitu hapo, lazima kitaeleweka huko ndani.
Na ila na Kagere bwana, nasikia ile hii kama ilivyokuwa Kagere akikosa goli huwa anapigaga chini. Huwa nasikia hata mtu akikuzingua ucheleweshe.
Hapana bwana.
Eh?
Siwezi fanya hivyo bwana.
Kweli ni mtu peace sana.
Sana.
Eh bwana, acha mwenyewe nimeona kabisa kweli ni mtu peace sana. Ukiangalia ndio anaitika kwa jina la Kagere, lakini ni mtu peace sana, ukiacha ushabiki wake wa Yanga, lakini ndio hivyo kasha kubali kwa mapenzi ya MK4T kama my brother, kwa sababu hizi tu wamefanana sana, wamefanana yeye na Kagere, lakini mimi na wasiwasi uko. Bwana, acha nikuache bwana, ulikuwa na Nyunza 194 Falasi. Bwana, kuwa karibu na sisi, tutakuletea mbili tatu ambazo zinazo trend hapa mjini ambazo ni mpya kwako wewe, nikiwa na Sandy kameramani. Acha nikushukuru kwa kupoteza muda wako kuwa na mimi, asante.